Katika ukurasa wa 116, Mfuko wa Hifadhi ya Jamii Zanzibar ZSSF, taarifa za mapato. Mapato ya Mfuko wa Hifadhi ya Jamii Zanzibar yameongezeka kutoka shilingi 110 bilioni 270 milioni 566,408 kwa mwaka 2018-2019 hadi kufikia shilingi 114 bilioni 372 milioni 53,812 kwa mwaka 2019-20, kukiwa na ongezeko la mapato ya shilingi bilioni 4 101 milioni 487,404 sawa na asilimia 3.7. Ile ongezeko. Sasa njoo kwenye maneno. Taarifa za matumizi. Matumizi ya Mfuko wa Hifadhi ya Jamii Zanzibar yamepungua kutoka shilingi 48 bilioni 658 milioni 332,212 kwa mwaka 2018-2019 hadi kufikia shilingi 42 bilioni 320 milioni 530,000 na shilingi 58 kwa mwaka 2019-2020, kukiwa na upungufu wa matumizi ya shilingi bilioni 6 337 milioni 802,154 sawa na asilimia 13, yani asilimia 13 pungufu ya matumizi. Sasa hoja iko hapa. Anasema mkaguzi, sisemi mimi, kutofanyia kazi mapendekezo ya ripoti ya tathmini ya makisio ya takwimu zinazohusiana na uhai wa wachangiaji, yani actuarial valuation report, kama ilivyoelekezwa na bodi. Katika kikao chake cha tarehe 29 Septemba 2019, bodi ilipokea ripoti ya tathmini ya makisio ya takwimu zinazohusiana na uhai wa wachangiaji na kampuni ya African Risk and Insurance Service kwa mwaka 2018. Ripoti hiyo ilibainisha kasoro ambazo zinahitaji mikakati imara ichukuliwe na uongozi wa ZSSF ili kuongeza uendelevu na ukwasi wa mfuko. Ripoti hiyo ilibainisha hatari kubwa zikiwemo uwekezaji. Naomba msikize vizuri eh? Tumeambiwa uwekezaji unaowekezwa ni wa faida, au sio? Mkaguzi anasema, na naomba nirejee tena, ripoti hiyo ilibainisha hatari kubwa zikiwemo uwekezaji katika mali zisizolipa na zisizopangiliwa vizuri, faida ndogo kutokana na uwekezaji na wigo mdogo wa mchango ya wanachama. Ripoti ilitahadharisha kuwa iwapo kama hatua za kurekebisha hali ya ukwasi wa mfuko hazitochukuliwa, fedha zitakazokuwa zinaingia katika mfuko wa ZSSF zitazidiwa na fedha zitakazokuwa zinatoka katika mfuko katika kipindi cha mwaka 2039 hadi 2050. Sasa hilo ndilo alolisema ndugu yetu Zitto Kabwe. Alisema maneno haya, mkiendeleza miradi isiyo na faida mtafika pahala hamtaweza kuwalipa wafanyakazi fedha zao, kwa sababu mtakuwa mmezitia kwenye miradi ya hasara. Kakosea wapi Zitto Kabwe hapo? Lakini hajaishia hapo mkaguzi. Anasema baada ya kupokea ripoti hiyo, bodi iliagiza uongozi wa mfuko kufanyia kazi mapendekezo ya ripoti hiyo ya tathmini na makisio ya takwimu zinazohusiana na uhai wa wachangiaji, ikiwemo kupitia upya muundo wa mkusanyiko wa uwekezaji, kuwekeza katika uwekezaji wenye tija ya kutosha, uwekezaji katika miradi inayolipa haraka, pamoja na kuwa na uainishaji mzuri wa mitaji.